Naam.
Justin Mwakitalima, mambo vipi?
Niambie baba. Eh bwana, mimi niko poa.
Fresh, maana naona kule na kukimbilia tangu kule unadunda mpaka ile jasho linavotoka.
Yaani hichi kijasho kinatoka, ujue Mwarabu anakaa.
Vipi?
Yaani si hatuogopi dudu wala mende, sijui kacheza na Real Madrid, sijui kacheza na nani. Hatuna shida. Watu nawaomba tuendelee kumiminika, waje kwa Mchina leo hapa. Waje kwa Mzee Mkapa, waje waangalie.
Ndio, wakati nakuja nikawa najiuliza kiufundi tu, lakini kwamba wewe ulikuwa na Simba Super Cup ambaye ulishiriki hapa na TP Mazembe, El Hilal ya Sudan, ni timu kubwa ambayo watu wanasema kufungwa kwa Vita inatokana na zile mechi zile kupata experience zaidi na lakini yule kacheza na Bayern.
Ya. Ya.
Huoni kwamba kiufundi hata katika kisaikolojia wao watakuwa vizuri zaidi yenu?
Kama amecheza na Bayern, mimi nilimpiga Sevilla hapa na akachomoa goli vile vile. Sevilla huyu, Sevilla huyu. Sembuse Bayern. Mpira umebadilika. Sio mpira wa zamani wa kusema unamuogopa mtu eti kwa akija mtu fulani atanifunga. Sisi hatumuogopi Mwarabu. Na ikiwezekana anaweza kaenda kakata pale pale nyumbani kwake. Hii ndio Simba. Sisi huwezi kutufananisha. Yaani sisi sasa hivi tuko kwenye level nyingine tofauti na vilabu vingine vya ukanda huu wa CECAFA.
Level gani?
Tuko level ya experience di Tunisi, Raja Casablanca, Morocco, tuko jamani huko nyuma tafadhali, utopolo hawawezi, wakae miaka mitatu ijayo ya mbele watafika. Lakini kwa mtindo huo bado. Hii Simba tunataka watu waige. Na ninaamini kwamba leo Mwarabu anakufa hapa. Kama amechukua mchezaji wa milioni 700, basi hapa atachukua mchezaji wa milioni 600.
Ndio.
Kwa sababu na sisi wenyewe tuna uwezo wa kuchukua mchezaji kutoka hao hao Ahali. Kwa sababu kama ndio kama tumemchukua Patrick Chikwende kutoka Platinum, tuna uwezo wa kumchukua na sisi mchezaji kutoka Ahali, nao wana uwezo wa kuchukua mchezaji kutoka Simba.
Mvuta Simba. Platinum.
Ndio maana ya ubora, na ndio maana tukacheza tukatoa mchezaji kagusa ligi ya England, sasa hivi anacheza Fenerbahce. Mbwana Samatta, niambie klabu gani imetoa mchezaji akicheza ligi Ulaya?
Ndio.
This is Simba. Leo tunakwambia Toto wa waje waangalie.
Nilitaka nijue wewe sasa kama ni mtu ambaye unahamasisha mashabiki zaidi, tawi lako kubwa la Wekundu Terminal, umejipangaje hapa? Hiyo total war, yani kama mashabiki kusindikiza.
Yaani Toto wa sisi tumeanza nayo toka tulivyoenda Musoma. Manake tulikuwa na mechi mbili ngumu sana. Dodoma walijipanga wanaifunga Simba, wakatengeneza ishu kimkoa, wakatoboka pale pale. Tumeenda kwa Wakulia kule, wameingia na mapanga uwanjani, tukaambia sisi tunatoka Manzese, tunatoka Kariakoo, tunabeba pointi tunaondoka. Yule ndio Bernard Morrison BM.
Wao wamebeba mapanga, nyinyi mmebeba point.
Wao wamebeba mapanga, sisi tumebeba pointi. Kuna wengine mabingwa wa kususa, wao wanataka kususa, hii TFF sio. Wakisusa wanaenda kucheza. Unajua klabu kama imezoea kucheza na kina Stendi, imezoea kucheza na kina Mbao, walishuka daraja, basi anataka aende wafuate wenzie kule. Ndio maana hata mateja anataka kukukorofisha aende jela, kwa sababu anajua anakula chakula cha bure. Ndio maana Yanga wanataka kususa, warudi wakacheze na kina Stendi, ndio level yao. Umenielewa? Na sisi tunasema Yanga ule ubingwa, yani pale kama wamekaa, kondakta amekalia siti ya dereva, akija dereva anakaa siti yake, chombo inaondoka. Sisi ubingwa tutauchukulia mikononi mwao, tunabeba mara nne baki. Unajua unapoingia kwenye Champions League lazima uwe unachukua ubingwa mara kwa mara, ndio unacheza. Ndio maana wakina Mazembe wamekwenda mbali kwa sababu wanachukua ubingwa mara kwa mara. Tunabeba tena hii ya nne, tutabeba tena ya tano. Sijui wajipange kama wanataka kususa.
Ndio.
Sisi ukisusa tunakula. Alafu mwanaume huwa asusi. Tunashangaa mijitu mikubwa inasema, oh, mimi nasusa. Alafu ndio maana tunakwambia tuko tofauti. Ukiwaangalia wale wenzetu utopolo hawana msemaji. Leo hii mwenyekiti kaongea, makamu kalopoka, sijui katibu kazungumza. Utaratibu. Ndio maana sisi tuna semaji la dunia Bugatti, yani lile semaji la mpira la dunia. Umeelewa? Kuna utaratibu wa kuongea. Leo mtu kasimamisha tumbo lake kama la kwangu. Tutasusa, tutakuja na jamani, ukisusa we mtoto wa kike, hebu pambana na hali yako. This is Simba. Tunasemaje? Wacha inyeshe, tutaona panapovuja.